Mimi naamini kwa ajili ya kwenda kumsupport msanii wako wewe ambao unamsimamia ndio mara ya kwanza.
Sahihi. Sahihi kwa kutembea na treni ndio kwa mara yangu ya kwanza. Yaani nikisema mara yangu ya kwanza, kuna miaka ya nyuma nilipandaga wakati niko mdogo. Lakini hapa kabisa na akili yangu timamu ndio tuseme mara ya kwanza.
Wewe ni mtu mkubwa sana kwenye tasnia ya Bongo Flava. Na mimi siwezi kusema ni kwa mara ya kwanza, utakuwa umenisahihisha, lakini ngoja niseme kwa mara ya kwanza msanii ambaye unamsimamia anafanya tukio la kihistoria kuadhimisha miaka 10 katika muziki wake wa Bongo Flava. Hili wewe unalipokeaje ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wamesimamia mafanikio yake?
Mimi naweza kusema nimepokea vizuri na vile bado tunamuomba Mungu tulifanikishe. Sababu sasa tuko njiani, Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama, yale tunafikiria tufanye. Lakini lengo letu kuambia Watanzania, sasa imefika wakati msanii wetu kishakuwa mkubwa. Unaona? Inabidi tumsupport sasa kwenye ukubwa wake. Na wadogo wadogo tuwasupport nao waende kwenye ukubwa.
Okay. Unahisi ni namna gani ambao unahisi huyu msanii mkubwa anatakiwa kusapotiwa?
Sasa hivi ifike wakati yani Nasibu au Diamond aonekane kama mlima wa Kilimanjaro. Yani aonekane kivutio tayari kwa Watanzania, hususan watu wa nje, watu wa hapa nyumbani. Mwenyewe umeona tangu tulipotoka na treni, tangu tulipotoka mpaka hapa, vituo kibao tukiwa tukishuka unakuta watu kibao, wengine wamejalala tangu alfajiri, wako tangu alfajiri vituoni wanasubiria tupite. Kwa hiyo la msingi kuna watu wengine wako wanatuambiaga kwa masho wetu, wanaambia wale si wamewaita tu, wale si wamenunua tu. Sasa sio nani kanunua njiani huko. Umeona? Kwa hiyo sasa huyu kishakuwa ni mkubwa na tumwombee Mungu kwamba sasa taifa lionekane kwamba sasa tumepata mtu kajitafuta mwenyewe au na wenzio wamejitafuta washafika hapa. Kwa hiyo sasa tuwaboost ili mradi tufanye nini tufanye? Sisi tulikuwa tuna mawazo katika roundabout ya Kigogo kutengeneza mnara au mnara unaofanana na picha ya Diamond, unaona? Ili mradi kwamba hata watu wakiwa wanapiga picha si kwamba achukue hela zile Diamond, hela inachukuliwa labda na manispaa ndio hiyo na serikali, ili mradi ile hela inaweza ikasaidia watoto yatima, ile hela inaweza ikawasaidia siku za maafa. Unajua kuna sehemu zingine ukienda unasikia bwana bwana, msi mifuko maafa, hatuna mfuko maafa. Kwa hiyo inaweza ikawa inasaidia. Wangapi wanataka kupiga picha na Diamond na Dar es Salaam akiwepo anakuwa yuko busy, watu wamuoni oni, lakini ukiweka sanamu yake basi inawezekana ikaleta maana. Pale katika roundabout ya Kigogo ndio tuliwaomba serikali, na vile vile tutaomba serikali ya Kigoma, huku Kigoma vile vile tupate jinsi gani tunaweza tukatengeneza kitu cha Nasibu kiwe cha kudumu.
Hii pointi kubwa sana umeiongea ni kitu kwa Watanzania tunatakiwa kufanya hivyo. Lakini je, haya maombi tayari mmeyafikisha au nyinyi mmepeleka?
Mfano maombi ya Dar es Salaam tayari vipo katika vyombo husika. Maana yake tuliviomba tayari, tushaomba. Hiyo inafika mwaka wa 3 sasa tangu tuombe. Kwa hiyo nadhani tunazisubiria hizo manispaa au serikali ya mkoa au serikali yenyewe kabisa, serikali kuu itupe hiyo sehemu tujengele nini huo mnara.
Diamond wakati anaelekea kwenye siku kubwa kabisa katika historia ya maisha yake kuadhimisha miaka 10 ya kwake mwenyewe, ni maneno gani au ni vitu gani ambao walikuwa wanavipendelea sana kuviongea kabla hii siku kufika?
Alisema tuondoe uvivu, tujitume na masikio yetu tutie pamba. Pamba. Maanake masikio ukiacha wazi sana, basi yale maovu mara nyingi, unajua maovu mara nyingi yanakuwa mengi tu kuliko mazuri. Kwa hiyo nyinyi mkiona maovu yakiwa mengi, na wewe kama moyo wako mdogo kustahimili maovu, una give up. Kwa hiyo amesema tuteni masikio yetu pamba. Wakati ule kuna redio zilivyozima zima nyimbo zetu. Pale ndo tuliamua kushikana wenyewe kidete, tukasema Tale uwa jambo lako, mimi ni uwa jambo letu, tukazane kumuinua mwanetu ili mradi tutengeneze mnara, baadaye mnara uwe na faida na watu wengi. Na ndio maana umeona crew sasa hivi crew yetu ya tuna watu 250. Umeona? Kwa hiyo watu 250 hawa ya kuonyesha kwamba tulipambana wachache, lakini sasa hivi tunafurahia wengi. Lakini kila mmoja ana juhudi yake vile vile. Unaona mfano kama Martin Kadinda, ukimuona unamuona kama yupo yupo tu. Lakini Martin Kadinda ndo mtu wa kwanza huko kumwambia Diamond vua kotiro, vua kotili, vua kiatu hichi, vua kiatu hichi. Ndio maana umeona wote wamekuja hao. Ukija kina nani? Kina Auntie Ezekiel, kina Wema Sepetu, wote tumetoka nao mbali na tumefanya nao kazi kubwa kubwa.
Umeongea kitu, naomba nichomekee. Okay, sawa, tunaendelea sasa. Diamond, mimi naamini Mose yupo sawa, tumemtaja.
Mose Yobo, mbona usemi Mose Yobo?
Mimi naamini Diamond ni mtu ambaye wewe kama boss, kuna vitu alikuwa anavifanya, wewe ulikuwa unampinga, lakini ulikuwa hujui faida yake.
Ndio.
Ni vitu gani ambavyo unahisi sio unahisi Diamond alikuwa anavifanya, ulikuwa unaona mbona kijana kama anakosea, lakini mwisho wa siku wewe ukaja kuona aha, kumbe alikuwa analenga huku.
Mimi mwanzo nilikuwa namwambia kwenye kuja Diamond kwanza discipline kazaliwa nayo. Ile heshima ya ukweli kazaliwa nayo. Hamna msanii mbaya utaimuona leo shikamoo, kesho habari saizi uje huyo fake tu. Mtu leo kwa mkia, kesho tena habari saizi, huyo ni fake. Kwa hiyo mtu anayesimama katika kama salamu hiyo moja, uje huyo mtu ana mwendo mkubwa sana kwenda huko na discipline kazaliwa nayo. Kwa hiyo la msingi tulikuwa tunachopingana kwamba yeye alikuwa anahimiza sana tuwe wakubwa kwa muda mfupi. Kwa muda mfupi tuwe wakubwa. Sasa na mimi nikawa namwambia ukubwa wetu huwezi ukawa kwa muda mfupi. Umeona? Lazima tujenge misingi, tujenge timu, tujenge vitu vingi angalau twende tukawa wakubwa. Kwa sababu ukitengeneza kitu cha focus cha miaka 5 lazima utafanikiwa kuliko kwa sababu.
Okay, vitu gani ambavyo umeandaa labda kwa ajili ya kama kuadhimisha hii siku kubwa ya Diamond?
Hivyo vitu vyote nimesema kama surprise. Watu mje kuona uwanjani. Nikivisema hapa inakuwa sawa sawa, nimeuza siri ya ofisi. Kwa hiyo watu waende, yani watu wakuje, watu waangalie nini kinachotaka kufanyika. Na ndio maana tumesema bwana, njooni Lake Tanganyika angalau muje kuona nini tunafanya. Lakini mimi naamini vitu vikubwa kwa sababu kuna timu nyingine usimuona tumeenda sisi 250, lakini kuna timu ipo kule na timu iko tayari. Kuna timu huko iko na wiki hizo mbili, lakini vile vile kuna bingwa kabisa ana wiki hizo na Madangote naye katangulia kwenda kuzuia mambo mengine.
Yeah, okay sawa. Mimi nisi tutakutana Lake Tanganyika mheshimiwa.
Hamna noma ndugu yangu.
Mheshimiwa diwani.
Wakata ya Kilungule.
Sawa. Sasa hivi tumemwachia Rasi.
Naam?
Tumemwachia nani? Rasi kata yetu au
Plus ndo nani?
msaidizi wako?
Kama kawaida.
Kama kawa. Sasa mbona unauliza tena Rasi nani?
Jina lenyewe mwenyewe jina la kiuni.